Katika mojawapo ya programu zetu mbalimbali zinazolenga sekta ya elimu ili kuangazia na kuelewa matatizo ya walimu, wanafunzi na mazingira ya shule, nilipata fursa ya kuzungumza na Harun Dika, mwalimu ambaye pia anajishughulisha na kazi ya gereji.
Naitwa Harun Diga. Mimi ni mwalimu ambaye anafunza katika shule ya upili ya Furaha na ni muda takriban miaka kama 7 hivi tangu nifike hapa Wajir, na wakati nilifika hapa nilifika kama mwalimu ambaye hajapitia yale mafunzo. Nikaanza tu kwa kibarua kidogo kidogo hivi, ambapo niliweza kujiunga na chuo kikuu. Nilijiunga mnamo mwaka wa 2015 nikasoma katika chuo kikuu cha Mount Kenya, ambapo niliweza kusoma mpaka mwaka wa 2019. Sasa pale ndipo nilihitimu kama mwalimu ambaye alihitimu na shahada. Basi hapo niliweza kuendelea na masomo yangu, na nilipohitimu ilikuwa safari ngumu mno, kwa sababu kulikuwa na mambo mengi, kulikuwa na uhaba wa pesa. Singekuwa na pesa ambazo zilikuwa zimetosha, lakini nilikuwa nafunza shule na ile pesa ambayo ningepata ndio ningeweza kuweka akiba kidogo kidogo, kwa sababu tunasema akiba kidogo kidogo kinajaza kibaba. Basi baadaye nikaweza kumaliza vizuri.
Vile vile alinieleza panda shuka walimu wanazozipitia kila siku wanapojikimu katika nyakati hizi ngumu za kiuchumi.
Changamoto nyingi haswa katika walimu ambao tupo hapa na sisi wakazi wa hapa tuko na changamoto chungu nzima. Nakuta kuna mambo kondi iko juu ukilinganisha na ule mshahara unapewa pale, nakuta ni kipato cha chini. Kwa hivyo unakuta lazima mtu aingie katika sekta zingine na ndiposa aweze kujikimu mahitaji ya kila siku. Niko na rafiki yangu hapa ambaye anaitwa Hussein, ambaye nilikuwa tunampitia nikaona ni rafiki yangu, nikaona ni vyema ni unajua wakati mwingine vizuri unakuwa na ile tunaita private job kidogo. Nikamuuliza hapa inaenda namna gani, kwa sababu nami ni mtu ambaye si mtu wa kulaza ndamu. Nikaona ni vyema nikamuuliza ni vizuri angalau ni elimishe hii kazi, kwa sababu unakuta wakati mwingi haswa wakati shule zimefungwa unakuta tu kazi ni kulala tu nyumbani. So nikaona mimi kama mwanaume na mimi ni mzazi pia watoto wawili, si vizuri nilale nyumbani, wacha nifike mahali hapa niweze kufanya mahali kama hapa, angalau nikuwe na napata angalau kidogo niweze kuongezea ule mshahara wangu. Basi aliniambia hakuna shida, tukakaa mahali hapa, na hivi sasa mimi nimekuwa mtu ambaye niko sawa, naweza nikajiendeleza hata kazi yangu. Wakati mwingine hata wakati hayupo mimi naendelea na hii kazi. Si unakuta wakati wa likizo sana sana huwa najiunga naye, ama wakati pia wa weekend, kama sasa leo ni weekend. Hivyo ndivyo najaribu, ni wakati tu niko na siko shule, nafika hapa tu tunajaribu kuangazia hayo. Hii ni kipato ambacho najaribu kuinua ule mshahara wangu mdogo, ndiposa nikaweza kujikimu mahitaji ya kila siku. Kazi yenyewe ni ngumu kwa sababu ukiangazia hii ni kazi ambayo inahitaji utumie nguvu. Pia wakati mwingine wakati tumbo ambalo halina chochote lazima unakuta ni kama kuna changamoto zile. Sasa lazima unakuta lazima ufanye kazi ukiwa umeshiba.
Bwana Harun amewataka wa vijana kujitokeza na kufanya kazi bila kubagua.
Jana nikiangazia hapa naona vijana wanaweza kutumia miandarati. Mimi mwenyewe nimeona wamepitia hapa, na ningewaomba ya kwamba waweze kuingia katika kazi kama hizi, kwa sababu kama mimi mwenyewe ni mwalimu na sioni haya kufanya kazi kama hii, kwa sababu mimi ndiye najua ile shinda niliko nayo. Kwa hivyo ningewaomba wale vijana wako hapa wanatumia miandarati, waachane hiyo miandarati, wajiunge na kazi kama hii na wataweza kujikimu mahitaji yao.